Mama.
Marahaba, jambo mwanangu.
Si jambo, sijui wewe.
Habari ya kazi?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Pole na kazi.
Asante sana, maana alfajiri tumekuja usiku, tunaondoka alfajiri.
Kumekucha, tunaondoka asubuhi. Asubuhi maanake shughuli bado.
Shughuli bado inaendelea.
Karibu watu sijui 20 hawajatunza.
Wache.
Hao 20 tena kwa hesabu ya haraka haraka.
Naomba kuuliza swali, somo kama somo, somo wa mwali wetu tajiri kabisa, rais wa mitunzano. Kwanza kabisa wanakufahamu kama mama wa kungu, mama wa kashata, mama wa uji.
Ndio. Ndio.
Kwa nini uji wa kungu unapendwa sana kwenye mashughuli kama haya?
Uji wa kungu unafanya kuwatia watu mshawasha. Wanacheza, hawachoki, wanasikia raha. Mwenye kutaka kumnyari mwenzie anamnyari. Basi limradi tafrani.
Na tangu uanze kupika uji wa kungu, kuna labda yani maneno kadhaa labda umewahi kusikia labda athari zake,
Kila mtu unavyomchukua, mwingine anakwambia nalala, mwingine anakwambia anacheza sana, mwingine anasema kuna mambo ya ndani akinywaga anakuwa anahenduka sana. Basi kila mtu ana maneno yake.
mambo ya ndani gani?
Mambo ya ndani ya baba na mama
Kwa hiyo ukinywa uji wa kungu huko ndani unakuwa vizuri.
ina kazi maalum, ndio maana unaona anapenda. Alafu sio wanawake tu, hadi wanaume wanapenda.
Sasa tukiongelea kwenye shughuli ya leo. Leo Chioma amesema yeye alishaolewa lakini kafanya shughuli na somo likuwepo na unaonekanaga kwenye shughuli nyingi mara kwa mara. Tangu uanze kuhudhuria kwenye hizi shughuli ambazo watu wanafanya shughuli lakini wameshaolewa lakini wanafanya kama harusi, umehudhuria mpaka sasa hivi shughuli ngapi?
Nyingi sana. Nyingi mno. Yaani hazisemeki.
Mimi naitwa Chioma, rais wenu wa matunzano, mtake msitake. Jamani, wengi wanajiuliza Chioma ameolewa, mbona anaolewa tena? Leo nataka niwape majibu ya maswali yenu. Mimi nimeolewa, umeelewa? Mimi ni piskali, nisingeachwa hivi hivi, nimeolewa. Ila mimi nimefanya harusi kwa sababu nishakuwa na mtu nilimwahidi nitamfanyia harusi, lakini tumekwazana, harusi namfanyia leo. Tugombane lakini ahadi tutimiziane. Hakuvaa shela, shela nimemvalia. Hakuwa na mameksi, nimemwekea. Alikuwa na kikeki cha 15,000, nimemletea ngazi ngapi? Nimemtimizia ahadi. Tugombane lakini ahadi tutimiziane. Message sent, nadhani wakubwa wenzangu mmenielewa.
Chioma ameninong'oneza, ameniambia na kwenye mitunzo anamtunzishia huku leo. Tupo lele lele hapo hapo ulipo. Kama unamkubali Chioma, kama unampenda Chioma,
Samahani, naomba nirekebishe na hii kauli. Oh, katukuta mjini. Sio umekukuta mjini, umechelewa kunijua mimi. Kunijua mpaka utumie VPN, umesikia? Mimi mjini nipo.
utakuwepo.
Sema amechelewa kunijua, sasa namuonyesha mambo ya kimjini mjini.
Wenye muji wao mpo. Anaitwa Chioma Suluhu na ndiyo rais wa matunzano Dar es Salaam sanjari na Tanzania kwa ujumla.
Saba nitamkalia.
Niseme tu.
Na kwa nini watu wanapenda kufanya hizi shengesha za mjini? Kwa hiyo ulivyoona labda kwa nini wanapenda kufanya hizi shengesha za mjini? Kwa sababu mwenyewe ni mtoto wa mjini, sisi watoto wa 2000 hatujui, tunaweza tukashangaa. Wewe tuambie kwa nini hasa watu wanapenda hizi starehe hizi za mashughuli mpaka asubuhi, apende labda starehe ya kulala au ya kula kama wengine?
Yaani kwa sasa hivi, maisha ya sasa hivi hamna outing. Asilimia nyingi ya wanawake wa mjini, kina mama, madada, outing zao ni shughuli. Ndio maana unaona sasa hivi birthday nyingi, neno si neno, mtu anakuambia nina shughuli. Kila mtu anatoa jina analojua yeye. Mwingine atakwambia na birthday, mwingine atakwambia sijui na vireni, mwingine atakwambia, yani kila mtu akiamua neno lake tu, ili mradi afanye shughuli, watu wapate kutoka. Mtu hajali kama sare bei rahisi wala ghali, kwa sababu hamna outing. Zamani ndo wazazi wetu ndo walikuwa na outing, lakini siku hizi hamna outing. Outing kubwa labda waende bar ukalewe. Sasa wengine sio walevi, wengine labda waume zao wanawakataza, Kuna mambo mengi katika maisha baina ya mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo akimwaga naenda shughulini kwa sababu anaweka akiba. Aidha huyo mtu kashafanya shughuli aliona watu, mumewe aliona au mpenzi wake, ama anataka kufanya shughuli. Kwa hiyo akimwomba ruhusa, akisema hamna kwenda, mwanamke ana uwezo wa kumjibu, shughuli yangu nitacheza mimi na wewe. Asa akiambiwa vile CD4 zinamshuka, nenda lakini usichelewe. Yaani hivyo.
Una neno gani la kuwaambia wasichana wa sasa hivi ambao wengi wanadhani ukiishi na mwanaume kabla hajakuoa ndio ufahari? Yaani wanawake wa sasa hivi yani wengi wanakaa na mwanaume tu alafu ndo baadaye anakuja kuolewa naye, au baadaye mwingine hata aoe anazaa tu watoto lakini hajamuoa.
Yaani mimi napenda kutoa rai, kuolewa na heshima na staha. Ndio maana utamuona mtu saa ingine mwanamke ana pesa, yuko radhi aolewe na mwanamume fukarani ili mradi apate stara. Yaani ndoa ni stara. Hadhi zinakuwa zinatofautiana, asiyekuwa na mume na mwenye mume. Hata kwenye familia, ukiwa una mume uweke kipaumbele, yani labda uwe na senti, lakini kama upo upo tu utaonekana yani huna thamani unakuwa. Lakini hata mtoto wa miaka 20 akiwa na mume, hata kama mume hana kipato, maisha yake ya kawaida atathaminika. Mwambieni fulani aje na mumewe. Asa mfano hujaolewa, utaambiwa njoo na bwanako kwenye familia, kulikuwa na jambo kwa mtihani.
Kwa nini shughulini au wanawake wa Kiswahili wanapendelea sana vijora sasa hivi kuliko nguo nyingine zozote? Yaani ukuti mtu labda amevaa madera kama zamani na mitandio, yaani wanapendelea sana vijora. Hata kama mtu amevaa mshono wake mzuri vipi, lazima avae na kijora.
Kijora ni vazi rahisi. Rahisi vipi? Kwanza hakina joto. Usi unaona kwenye mashughuli mtu ananunua, anashona nguo ya gharama, mabei tele, lakini akiingia akionekana tu kwenye dance floor, akitoka kavaa kijora. Yaani kijora ni vazi rahisi, vazi jepesi, halina joto, yani hivyo.
Swali lingine, na kwa nini kijora lazima ukishikilie namna hii?
Hiyo tangu enzi za mabibi wanasema kusega au adigo. Yaani lazima usege.
Usege.
Usege yani uchomekee. So kijora tu, hata dera.
Kumbe halisi.
Lazima ulisege.
Unaambiwa unajua sababu ya watu kula kungu, ndo ushaambiwa, ushaijua na kupa mwenyewe mama wa kungu, mama wa uji wa kungu, uji unakulainisha kila kitu. Nitakunywa nikiolewa.
Hata usipolewa, kama una bamkwe unakunywa.
Mimi sina.
Mungu atakupa inshallah.
Amin inshallah. Ni mimi dadako Bi Kiguna Corporate Man, naipenda Mbeya kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nilikuwa na somo wa Chioma wa kuitwa Kupa mwenyewe. Mwana Hamisi?
Mwana harusi Kupa, Kupa the Don.
Watu wakitaka uji wa kungu, wakitaka hizi kashata, lakini hawataki kuja kwenye mashughuli, wanakupataje pataje kama wewe?
Mimi watu wengi, wateja wangu wengi wapo hapa ndani na nje ya nchi. Wanapewa namba 0655 024 585, na kama Magomeni unapiga simu ulipo, kuna delivery anakuletea, hata usiofu popote pale.
Uji wa kungu una mambo mengi, nadhani ulikuwa hujui lakini umejua. Unalainisha, unakupa mdabuko, unakupa ushawasha. Jamani, kuna wengine ukisikia ile anakuambia mtu divorce, anakuambia siwezi kunywa mpaka nilewe, lakini ukila uji wa kungu huna haja kunywa pombe.
Kazi karibuni sana na wahitaji wateja, sio uji wa kungu tu, hata nafunda wari, yani mambo mbalimbali ya kike. Nipo kwa ajili yenu.
Upo package kabisa.
Yani niko package, alhamdulillah.
Sasa mfano umepewa mwali alafu mwali mwenyewe akili zake fyatu, haiwagi ngumu kidogo.
Ndo nawapendaga mimi wale kama hao wasiosikia watukutu.
Kwa nini?
Nadili nao na wananyooka na wanakaa kwenye ndoa zao. Ninachoshukuru hamna mwari wangu aliyeachwa hata mmoja tangu nianze kufanya kazi hii ya usomo. Kwa sababu namwambia awe na subra kwenye ndoa. Hamna ndoa nyepesi, tusiongopeane.
Kuna wengine wanatutambia huko mitandaoni, utasema ndoa rahisi.
Shohofu tu. Hizo ni shohofu tu. Hamna ndoa nyepesi. Lazima upate misukosuko japo theluthi.
Jamani, kama unajua una kimwari chako huko kimechanganyikiwa, anajifanyia yeye mapepe hatari, mlete kwa Kupa.
Nakwambia utojutia. Anapatikana Magomeni. Nadhani namba ya simu umeipata. Na mimi dada yako nitakupeleka mkono kwa mkono mpaka kwa kupa. Tunanyosha. Mimi nikiolewa nitakutafuta.
Insha Allah Mungu atakupa mume mwenye kheri na wewe.
Amin inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Mambo Mix ya ZamaradiTV, na wewe unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya ZamaradiTV, nadhani umeona ya mjini aliyoendelea leo usiku wa Chioma. Ninavyoongea naye sasa hivi ni saa 12 asubuhi, lakini ndio kwanza mama anaendelea huko ndani. Kati ya watu wote waliokuja takriban 600 na wamebaki watu 20 na hawajatunza. Na hapo unaambiwa idadi ya kawaida kawaida, yani sio halisi.